Asante sana, nashukuru tumefika salama Dar es Salaam na kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Sisi kama Dodoma Jiji, maandalizi yetu yako vizuri. Tunajua tunakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu. Azam ni timu nzuri na moja ya timu kubwa. Kwa hiyo sisi wapinzani wetu tunawaheshimu, wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini kikubwa tayari tushafanyia kazi baadhi ya sehemu. Kwa hiyo imani yangu kubwa katika mchezo wetu wa kesho tunakwenda kupata matokeo. Pointi tatu kwetu ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Ukiangalia tumekuwa hatuna matokeo mazuri, lakini kitu kikubwa ambacho kinatupa sisi faraja performance ya timu yetu, hasa mchezo wetu uliopita dhidi ya Polisi, timu ilicheza vizuri, itengeneza nafasi. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya tumeweza kupata pointi tatu, pointi moja ugenini. Kwa hiyo imani yetu tunaendeleza pale ambapo tumemaliza katika mchezo uliopita. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wetu wa Dodoma Jiji waendelee kutusapoti. Tuna matumaini makubwa ya kupata pointi tatu katika mchezo wetu wa kesho. Tunakosa wachezaji wawili ambao wenyewe ni majeruhi, mmoja Abubakar Ngalema pamoja na Salum. Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wengine wote tuko nao na tumekuja nao na wako tayari kwa mchezo wa kesho.
Mbwana Miss Kibacha, nahodha wa Dodoma Jiji FC. Kimsingi tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba mwalimu amezungumza mambo mengi, lakini sisi kama wachezaji ndio wenye jukumu la kutekeleza hayo yote ambayo amezungumza mwalimu. Mimi nikiwa kama nahodha, tumejaribu kuhamasishana ndani ya kempu yetu kulingana na nafasi tuliokuwepo, lakini cha msingi mimi naamini ligi bado. Mechi tulizocheza 9, tunaenda kucheza mechi ya 10. Naamini kabisa itakapofika kuhitimu kwa ligi hatutokuwa huku chini ambapo tuko sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna push, tunasukuma ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kukaa katika hali ambayo haina pressure. Kwa Dodoma Jiji ni watu ambao wanatusupport kila siku na sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuwapa furaha. Kwa hiyo mimi kama captain nawaahidi tutawapa furaha na Mwenyezi Mungu akipenda waje kwa wingi inshallah.